Yo, karibu sana, karibu tena katika YouTube pendwa kabisa ya Spayo Media. Ikiwa ndo mara kwanza tembea, tafadhali subscribe, unapata info mbalimbali kupitia pa Spayo Media. Yes. E bana, leo tuko kwenye lebo ya mtu mzima King Kiba, King Music, vitu kama hizo hapo. Tunazungumzia juu ya wasanii ambao wako chini yake, vitu kama hizo hapo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kinaenda mlama kwenye lebo ya mtu mzima Alikiba ni pale ambapo tunapokuwa mashabiki tunahitaji wasanii wake waende katika soko la ushindani zaidi. Tunajua wanashindana, lakini tunahitaji waende zaidi, ambapo tunaona lebo kama Konde Gang, WCB na Next Level wanapokuwa na wasanii wanakuwa wanafanya vitu vya ushindani kweli kweli, lakini kwenye lebo ya mtu mzima Alikiba King Music ni watu ambao wanafanya vitu kwa kujiamulia. Wasivi watu wa TikTok wanakwambia hivyo kwamba wanafanya vitu kwa kujiamulia. Yes, vitu kama hizo hapo, na hii inatokana kwamba wanataka kwenda katika, yani Alikiba anataka kuwapeleka katika mfumo ambao yeye alionao. Unakuta Alikiba ni mtu ambaye anaweza kukaa hata miezi 6, miezi 7 hajaachia ngoma, all the way kipindi mpaka mwaka hajaachia ngoma, lakini akija karudi ngoma ina akiachia ngoma kweli na hit na inapendwa na inasikika kila kona na inaingia kwenye trending. Sasa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kama bless ambazo yeye alizonazo kutokana na jinsi ambavyo yeye alivyoweza kubarikiwa. Hiyo haipo kwa kila mmoja. Unajua tasnia ya sanaa ya Bongo Flava ili uweze kusurvive unatakiwa uwe na matishtashi hapa na pale kwa asilimia kubwa sana. Sasa unapokuwa unawaweka kando wasanii wako kwa muda kitambo, hawaachii, hata kama ukiachia hapana zile tashtishi zile za kiki za hapa na pale, unakuwa kama unawalemaza, unawadumaza, hawasongi mbele. Si ni kama wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Though tumeweza kuona hata wale ambao wamesign out kwenye lebo yao, okay, sasa hivi uhali walionayo kisanaa kwa kweli sio nzuri. Ukimzungumzia mtu kama Keituga, ukamzungumzia mtu kama Tommy Flavour, ukimzungumzia mtu kama Kili, ukimzungumzia mtu kama Chidi, hatuoni tashi zao baada ya kutoka pale. Yani itimizi ni kama na waseti, siku akitoka pale basi safari ya mziki wao unakuwa umeishia pale. Lakini ukija katika lebo zingine, mfano kama WCB, ukiingia pale Konde Gang, tumeona jinsi ambavyo Ibra anavyozidi kushine, tumeona jinsi ambavyo kina Rayvanny, kina Harmonize wenyewe baada ya kutoka WCB pale bado wanakuwa na ile shining ambayo wanahesabika kama mastaa kwenye sanaa au kwenye Bongo Flava au kwenye kazi zao za sanaa. Ni tofauti sana na kwa mtu mzima Alikiba. Alikiba anakuwa anawaweka sana, yaani design fulani anaamini kwamba kupitia njia zake yeye hata hao wanatakiwa wapite njia zake hizo hizo. Sasa ni kitu ambacho kinadhorotesha vipaji au wasanii wake ambao wako chini yake. Tunajua kwamba anasema kwamba yeye pale ni kama chuo. Hiyo sidhani kama ni chuo kile, kwa sababu ile ashaita ni lebo ambayo anamiliki yeye. Kwa hiyo katika kitaka chuo basi ajenge mijengo huko, asajili kama chuo, mambo yaweze kuwa kama chuo kabisa. Sisi tunajua ile ni lebo. Kwa hiyo aache janja janja, aache janja janja kusema kwamba sijui kile chuo na nini na nini. So anataka awe invest pale, invest time, invest pesa, invest kuwa na matishtachi kwa wasanii wake, au aachilie wasanii waweze kufanya kazi back to back, vitu kama hizo hapo.
Wakutamba naye sina mie, mwambie.